Omorigereria one akonya gocha gocha. Kwanza omochie bono bagogoikera. Baye bono nyetiga oche gocha. Abana aba basuke. Nabwate nakonya gose nebwate.
Achio twechuti Juti agokora boremo tari aboke Juti naraire abwo.
Ikaransa chiarore. Ende ase igo origereria gochia aria ase ecamera ase esimi. Okay, jambo tena msikilizaji, hii ni Okay. Jambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tena hii ni BESS TV ambapo tumejaribu kutembea tembea kufanya udukuzi na kuangalia jinsi ambavyo watu wetu wanavyoishi katika nyumbani zao, na yale leo tumejibidisha na kukuja kukutana na mama mmoja kwa majina anaitwa Sabina Mokeira Nyakundi, ambayo siku ya leo atatuelezea jinsi ambavyo amekaa katika maisha yake. Hebu sasa mama, najaribu kukuuliza hapa, ujaribu kutuelezea majina yako vile unaitwa, ndiposa maneno mengine tutaendelea kukuuliza.
Mimi naitwa Sabina Mokeira Nyakundi.
Utaweza kutuambia mahali umetoka kutoka nyumbani, mahali ulizaliwa, ulizaliwa mwaka gani, na hapa sasa mahali tuliko ni wapi?
Nilizaliwa kijiji ya Kiamokama na wazazi wangu Patrice Mochama na Elizabeth Bunaeli. Nimezaliwa mwaka 58. Kwa familia yetu mimi ni mtoto wa saba. Nkaoleka ukuja pande hii ya mume wangu Nyakundi. Jina ingine anajulikana kama Ongoro.
Na hapa mama, hii kijiji kinaitwa aje? Majina ya hii kijiji mahali umeolewa kinaitwa namna gani?
Kinaitwa Bomori Liabore.
Bomori Liabore. Umesema uliolewa mwaka gani?
Nilioleka mwaka 1975.
1975. Na hadi wa leo hivi, huu ni mwaka wa 2023. Kufikia sasa saa hii, hebu utaweza kutuelezea juu ya familia yako? Tangu uolewa hapa, uliolewa kiharusi ama uliolewa namna gani?
Nilioleka nini, nkalipiwa mali ndio ngakuja pande hii kwa mume wangu. Alilipa ng'ombe saba, zilikuwa na ndama tatu.
Ulikuwa unasema mzee wako alikuwa anaitwa namna gani? Ako hai ama hayuko hai?
Hakuna hai, amekufa kitambo. Amekufa 2009.
Oh, ndio mzee wako alikuacha. Pole kwa hayo mama. Na hebu sasa utaweza kutujulisha, ulijaliwa na mzee wako watoto wangapi?
Mungu alitujalia tukazaa watoto. Mimi nilikuwa na watoto ine, lakini iko na mapacha. Sasa walikuwa iko tano. Mtoto mkubwa wangu alikufa. Akafuata baba yao. Akaniwacha nao wengine ngaanza kuvurutana tu kimasomo wasome. Nilikazana tu kazi ya shamba, watoto wakasoma wakamaliza shule. Mkubwa akimaliza hivi akaenda Nairobi, akapata kibarua hapo kwa airport. Alikula miezi 2 hivi akarudi hapa nyumbani, akasikia malaria akakuja. Kufika hapa akakufa. Akakufa tu kama
Pole, pole, pole kwa hayo mama. Sasa utaweza kutuelezea majina ya watoto wako, kuongeza mpaka huyo ambayo ilikuwa bahati mbaya akatuacha, majina yao kuanzia mkubwa mpaka mdogo.
Huyu marehemu alikuwa anaitwa Macklin Gesare.
Alikuwa mwenye anafuata anaitwa Douglas Mogere, hata yeye ni marehemu sahi. Alafu mwingine ni Feni Kemunto na mapacha Leveka ande Sabeti.
Ni sawa sawa. Sasa hapo tunasubiri. Sasa mama, ningalipenda kuja sasa kukuulizia maneno ya upande wa Ukristo na maneno ya kanisa. Wakati uliolewa kwa hii boma ulikuwa unaenda ama ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Wazazi wangu walikuwa Wakatoliki na mimi ngakuwa tu kaendelea kuwa Mkatoliki. Wakati nilifika hapa ngapata hii boma hawajui Mungu, ngapata wazazi iko, lakini ngajaribu kufanya bidii huyu bwana yangu apate batizo tufanye harusi. Akakataa kabisa kanisinya, lakini mama yake alikuwa tu watu tu wanakunywa, lakini ngakasana ngaona mama yake amebatizwa akakufa kama Mkristo. Huyu bwana yangu akaendelea tu kuishi vile mkafiri, ajui Mungu. Lakini siku moja wakati anaenda, alikuwa anafanya Busia. Wakati anakuja Kisumu kurudi kwenda kazi yake, akapata ajali hapo Maseno, akaanguka hapo na gari yake alikuwa naye, akapelekwa Aga Khan. Kufika Aga Khan hakuna mguu, kakatwa hii mguu. Sasa akabaki na mguu moja. Kaendelea kugonjeka sukari, malaria. Miaka 3 hivi akakufa, akaniwacha.
Pole mama. Hivyo tuseme ya kwamba wakati bwanako alikuwa ameaga ama alikuwa amekuacha, alikuwa bado yeye hajaenda kanisa.
Wakati amepata shida ya ajali, akakuwa na mguu moja, ngamwambia si unaona mahali Mungu alikutolea. Si huyu ni Mungu tu alifanya miujiza yako kwa kuwa. Afadhali tuende kanisa. Akakubali, tukaenda kanisa, akafanya harusi. Wakati ya akamaliza miezi 5 hivi akakufa. Wakati alikufa, alikufa sasa kama Mkristo.
Sasa wakati mlikuwa mnafunga hii ndoa ilikuwa ni mwaka gani? Utaweza kukumbuka?
Ilikuwa 2009 kwa sababu tulifunga ndoa akamaliza miezi 5 akakufa.
Oh, hiyo ni asante, tutashukuru kwa vile hata yeye alichukuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini katika hali yetu ya kutembea tembea mama, tulikuwa tunasikia kuwa tangu bwanaka kuache umepitia maneno mengi sana, umepitia changamoto mingi ambazo zinakusumbua, lakini uko ndani ya kanisa. Utaweza kutupatia agano kidogo?
Juu ya kanisa.
Naam, naam.
Nilipitia maneno mingi wakati mzee aliniacha. Ngaanza kusumbukana na ugonjwa, ngasumbukana na ugonjwa ukasumbua mimi, msichana ndio hiyo akaenda. Wakati alienda sasa nilikuwa mdogo tayari, sikukuwa mzee kama sahi. Watu wakaanza maneno, kila mtu akasema hapa ni ilikuwa hivi na hivi, fulani aliua mtoto yako na wewe usilalie masikio. Ngamwambia Mungu iko. Mimi Mungu ndio atalipa kisasi yake. Mungu ako na yake. Kama mtu aliua mtoto yangu, Mungu ndio atalipa, sio mimi. Sasa ngaanza kuishi hapo, magonjwa, watoto wanasoma. Ngabaki tu na huyu mtoto yangu kijana moja na wasichana watatu wengine. Tukaishi, huyu mtoto yangu sasa ndio alikuja akakufa. Tuliishi na shida ya ugonjwa, ng'ombe ndio hii, tukipata ng'ombe ndio hii imekufa na tuwacha hapo. Tena tumeanza zero. Lakini Mungu naendelea kulilia Mungu. Mungu anaendelea kutuchunga. Na anatufanyia, tumeona ati, tumeona mkono wa Mungu. Tunaendelea tu.
Oh, okay. Na hapo sasa mama, wakati unakaa katika hiki kijiji, uhusiano wako na hawa wenzako hapa ambao wanakuzingira, mko na uhusiano upi kati yako na wao? Ama wao walikuwa ndio walikuwa wanakuambia sasa kwa haya yote ambayo umepitia hapa huwezi ukakaa, labda wakakuambia utoke, utoroke, uende. Ni kweli ama si kweli?
Sio watu yetu ya family, watu ya family hana maneno.
Hata mipaka ya ni vile wazee walituwekea, wazazi walitupa shamba, hakuna mwenye anagusa hapo. Wanaheshimu kila kitu, lakini ni watu ya nje tu ndio wanasema huyu fulani yenu yule unaona ni mzuri. Lakini sikusikia maneno yao, nilililia Mungu tu.
Na hapa sasa mama, tuseme wakati mzee alikuacha akatoka, kazi ya ulezi wa watoto tunajua ni kazi ngumu sana. Ni kipi ambacho umepitia unaona ya kuwa kama mzee angekuwa kazi ingekuwa rahisi kwangu kuchunga hawa watoto, na vile sasa nikiangalia tu nimeona wamekomaa, wamekuwa watu wazima. Kuna mahali ambao walikuwa wanakusumbua mpaka na wewe unaanza kufikiria kama mzee angekuwa hii kazi haingekuwa ngumu vile?
Ni lazima watakusumbua na utavumilia na kuomba. Unajua watoto wasichana ni wagumu sana kusikia. Saa zingine ataenda ufikirie iko karibu, kumbe ameenda mbali. Nilikuwa na kijana moja, hao wengine ni wasichana ndio walikuwa wanasumbua, lakini huyu mtoto yangu kijana alikuwa anasikia sauti yangu. Hakunifanyia hata pombe, hakuenda kwa marafiki zake. Akipata rafiki yake anakunywa pombe wanawachana. Alikuwa anapenda mimi na anaonea mimi huruma.
Na huwa naona wewe ni mshirika wa kanisa sana, ukosi kanisa. Huenda ikawa hao watoto wako wamefuata nyayo zako za kwenda kanisani ama wao hawaendi kanisa.
Huyu kijana anafuata nyayo zangu, hata harusi alifanya. Tulikuwa tunashiriki pamoja hata wasichana. Lakini unajua msichana kama mnaishi naye kwa nyumba ndio yako. Akitoka mahali anaoleka lazima afuate nini dini ya wenye boma yao.
Na wakati ulikuwa unawapeleka shule ulikuwa unapata shida kama kulipa fees, kuwanunulia nguo, kushughulika mahitaji mbalimbali ya watoto wako, walikuwa wanakusumbua?
Ni lazima, lakini tulikuwa na mwalimu mwingine kwa shule yetu hapa St. Denis Isiaronge. Huyu mwalimu alikuwa anasikia kilio ya wazazi tena ya wachane kama mimi. Mtoto anaenda tu ananiambia hata ukipata 200 leta tu, siwezi kufunguza watoto, mi najua wachane wako lazima waangaliwe. Watoto walisoma wakamaliza shule, japokuwa hawakupata nini kazi.
Kwa hivyo ulifaulu kuwapeleka shule wote wakamaliza katika ile msingi ambao shule inasemekana watoto wanafaa kufikishwa.
Walifika tu form 4 wakamaliza wakawachia hapo.
Alafu baada ya wao kumaliza mashule, kuna wenye umesema ni wasichana, kuna wenye wameoleka ama bado ungali uko na wao?
Wameoleka tena, iko mwingine wawili hivi, mwingine hakuoleka, mwingine akafika kwake au mapacha wakarudi sasa. Mimi naishi na hawa kwa nyumba.
Haya, sasa turudi katika upande wa kanisa sasa. Kanisa unasema ndio msingi, ndio hata maombi umefanya kufanya huko kanisani, hata imekufanya, imekupea nguvu, ukawalea hao watoto wako wote mpaka sasa wamekuwa watu wazima. Ni imani gani uko nayo na kanisa kwanza?
Kanisa lazima ujue Mungu ni Mungu. Na mimi vile mimi Mkatoliki, mimi nasali kwa safuri. Lazima tusali sala ya asubuhi, sala ya mchana. Wakatoliki wako na sala ya mchana inaitwa Malaika na sala ya za jioni. Mimi namulilia Mungu tu, lazima uone mkono yake. Hata kama wengine wanacheka, majirani wanacheka, washiriki wanacheka, ate huyu anakatalia Mungu, huyu Mungu wake anamsaidia na nini? Sisi tunaona yeye ako na shida na tabu sasa na anaendelea kuomba. Lakini mimi siwezi kuwacha Mungu wangu, nitakufa nikililia Mungu.
Huwa inasemekana wakati unakuwa Mkristo sana, kuna majaribio mengi sana ambayo yanakuzingira ama yanakukumba. Wewe vile uko ndani ya kanisa, ni majaribio gani haswa yamekumbana na wewe mpaka unasema hapa sasa mahali imefikia, hata kama ni huyo Mungu, wacha ikae?
Lazima vile ni mingi, majaribio ni mingi. Hata wakati huyu mtoto yangu amekufa, Na alikuwa mtoto yangu mmoja. Usiku nkafikiria nkasema, lakini Mungu wangu alikuwa wapi? Iko kweli? Mimi nalilia Mungu kumbe. Sasa nikifikiria hivyo asubuhi mimi nalia nasema Mungu wangu unisamee. Hii usiku iko na maneno mingi ya kufikiria. Unisamee, nilisema mbaya kwako lakini unisamee. Na wacha tu naendelea na maombi.
Ni sawa na huwa sasa inasemekana ya kuwa wamama wachane wanadharauliwa sana na wamama wengine. Wewe sasa vile uliwachwa na bwanako ukapaki kuwa mchane, ni majaribio gani tena ambao umeyapitia kama mama mjane, yale ambayo yanakufanya wamama wengine wanakucheka?
Mimi wewe mchana we ndio utafanya wamama wengine wakudharau. Lakini kama unaamini Mungu na unalilia Mungu na unakata ate Mungu wangu ndio bwana yangu, hata mwenye anataka kudharau hiyo anachukua kwake. Ni kuvumilia tu, lakini watu ya boma yetu hawacheki mimi, ni watu tu washiriki. Washiriki hata tukienda kanisa ndio wananicheka tu.
Kwa hivyo mnashiriki na wao pamoja?
Watu ya boma yetu
Ndio, naam.
tunashiriki na wengine, na wengine ni wa SDA na hao wanashiriki makanisa zao.
Sasa tuseme upande wa serikali inasemekana wanastahili kutambua wale wamama wachane na wamewachiwa watoto ambao hawawezi kujimudu na wao. Wewe umejaribu ama umewahi faidika na upande wa serikali?
Hata siku moja sijaona kitu ya serikali.
Umewahi tafuta usaidizi kutoka kwa serikali?
Mimi natembelea wagambi, mimi natembelea hii watu wanaitwa wa MCA. Ni kutanganywa tu ataongoja ongoja, mimi naendelea kuongoja mpaka saa hii.
So ukienda kwao wanakudanganya, wanakuahidi lakini hawatendi vile ambavyo wanakuambia. Sasa kwa hivyo tangu wajiwa watoto na vile umewalea mpaka wamekuwa watu wazima, serikali haijawahi kukusaidia hata.
Hata kitu moja.
Sasa ni ujumbe gani uko nayo utaweza kuambia wale wamama wachane wamewachwa na wanaendelea kulea watoto, labda wengine ni wangali wadogo na wengine hata washakuwa watu wazima, lakini wale ambao wako na watoto wadogo, ni kauli mbiu gani ama ni ujumbe gani utaweza kuwaambia jinsi ya kulea watoto wameachiwa?
Lazima uamini Mungu, nuombe Mungu. Hata huwezi kuingilia maneno ya dunia hii tena utoboe kuchunga watoto yako, utasumbuka na watoto watapotea na wewe pia utapotea. Lazima hata kama ni nini, ni challenge ya dunia, ni lazima uvumilie na uombe.
Haya, na ulikuwa umesema kuwa hao watoto ambao ulikuwa umepaki na wao walikuwa, kijana alikuwa ni mmoja na yeye ndiye alikuwa anafuatilia tu wazia wako sana, lakini wasichana ni kama walikuwa wagumu kidogo kukusikiza.
Sio wagumu, lakini unajua mtoto kijana anapenda mama yake na wasichana wanapenda mababa zao sana. Huyu mtoto yangu alikuwa anapenda mimi sana, hata akienda kazini anakumbuka, hata akimaliza saa 2 anakumbuka, anasema mama, kwa nini unanyamaza? Wewe kai kweli? Sasa akisikia tukicheka pamoja ndio anajua mama iko. Alikuwa anapenda na mimi nilikuwa napenda yeye kwa sababu ni yeye tu.
Sasa tukienda kumalizia malizia, mama, ningalipenda kukuuliza ikiwa umewachiwa watoto, labda kuna wazazi ambao mmoja ameenda, mzazi mwingine amepaki mmoja. Hawa watoto unastahili kuwalinda na kuwalea namna gani, haswa kuwaweka ndani ya kanisa ili wakusikize, wafuate maneno yako?
Watoto mwanzo kama umepata mtoto lazima amalize hata mwezi mmoja upeleke yeye kwa kanisa, apate maombi, apate baptismo. Na vile mtoto anaendelea kukua mkubwa, lazima usababishe watoto yako uende naye mpaka kanisa, wajue kanisa ni nini, wajue Mungu ni nini. Wakiona kitu mbaya kina mtu, Hata wakiona mlevi, mlevi ndio wanaona ni mbaya, lakini iko wengine wanafanya mbaya kuliko mlevi. Afadhali walevi. Anajua hii ni mbaya na hii ni mzuri. Tukifanya hivi mama hawezi kubali. Lazima tufanye hivi, tuombe Mungu ndio tutaishi.
Kati ya kuachiwa watoto kuwaweka kanisa na kuwapeleka shule, ni gani ambao unaweza kupatia kipaumbele kwanza? Kati ya kupeleka watoto shuleni na kuwapeleka kanisani kulelewa kwa kanisa, ni gani ambao unapea kipaumbele? Inakuwa yani afadhali kwanza akaanze na shule kabisa aelewe ndio nimpeleke kanisa, ama afadhali aende kwa kanisa kwanza shule ikuje baadaye?
Kanisa ni kwanza, shule ni baadaye. Lazima upeleke mtoto kanisa apate batizo ya nini ya watoto wachanga. Ndio vile anakuwa mkubwa anaendanga kanisa, lazima akitosa shule ndio umpeleke shule.
Yaani hiyo ni kusema lazima amuogope Mungu kwanza kabla hata hajaenda shule, amuogope Mungu kwanza. Haya, sasa mpenzi mtazamaji, tunaenda kumalizia malizia, ningalipenda kupatia mama hii nafasi ya sijui utashukuru nani, utatoa jambo gani la yani what can you, utaweza kuambia wale ambao wanakutazama nini, utawashauri kitu gani?
Wale ambao wanatasa
Saa hii utatazamiwa, watu watakutazama tu ulimwengu mzima. Ni ujumbe gani uko nayo utaweza kuwapatia?
Wachukue Mungu mstari ya mbele, waombe Mungu. Kitu kinasaidia watu ni maombi. Hata ukikuwa na mali mingi, hata ukikuwa na pesa, hata ukikuwa na mali bila nini, hata kama hii bwana yangu alikuwa bila Mungu yote ni bure.
Asante msikilizaji. Sasa hapa tulikuwa na mama ambaye anaitwa Sabina Mokeira kutoka kijiji cha Bomoria. Amesema ni Bomoria Village, na mmesikia alitolewa nyumbani kwao Kiamukama. Sasa ameolewa hapa na bwanake alikuja akamuacha, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na amemkimbilia Mungu, anaendelea kuishi maisha ambayo hawezi akayahofia ama na kuyadoubt ya kuwa ameishi maisha mabaya, kwa vile anamjua Mungu na anamuelewa na anamuomba Mwenyezi Mungu. Hii ni BESS TV, mtazamaji, tunasema asante, na siku nyingine tukienda kutembelea wengine tutakujulisha. Asante, tunashukuru.